Sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 4. Soma hicho kitabu
Samueli wa kwanza 8 mstari wa kwanza
mpaka wa 4.
mpaka wa 4.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, hata Samueli alipokuwa mzee,
Linasemaje? Hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza
Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli,
aliitwa Yoeli, na jina la pili Abiya.
na jina la wa pili Abiya.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Beersheba.
Beersheba,
Ila wanawe hawakwenda katika njia zake,
Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa
bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
na kupotosha hukumu.
Ndipo wazee wote wa Israeli wanne.
Ishia tu hapo. Nimesema mstari wangapi? Malizia 4.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Haleluya.
Amen.
Naomba ukae. Naomba ukae. Ndugu yangu, nataka ufahamu jambo moja. Nataka ufahamu jambo moja. Tunapoongelea kanisa la Mungu, bado tunaendelea. Ijumaa tuliendelea kuliongelea kanisa la Mungu. Na nilikwambia kanisa la Mungu limepotoshwa. Kama mnakumbuka, nilikwambia kanisa la Mungu sio dini wala dhehebu. Mnakumbuka? Nilikwambia kanisa la Mungu ni wakina nani? Watu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisema ni watu gani? Rudisha maiki kwa msomaji. Nisema kanisa la Mungu ni watu gani? Kanisa la Mungu nisema ni watu gani? Kweli, kanisa la Mungu nisema ni watu gani? Umeona kabisa. Kanisa la Mungu nilisema ni watu gani, mchungaji? Kanisa la Mungu nisema ni watu gani?
Yule anayesimama kwa ajili ya kuziba boma.
Yule anayesimama kwa ajili ya kuziba boma. Mtumishi wa Bwana ulikuwepo. Kanisa la Mungu nisema ni watu gani?
Walioitwa kwa jina lake.
Barikiwe sana. Walioitwa kwa jina la Bwana. Nilisema kanisa la Mungu sio dini wala dhehebu. Nikasema kanisa la Mungu ni watu walioitwa kwa jina la Bwana. Na tukasoma kitabu cha Wafalme, no, cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Tukasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watautafuta uso wangu na kuacha maovu yao, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Do you remember? Nikasema watu walioitwa kwa jina la Bwana, waliohubiriwa Injili, wakasikia, wakaitika, wakaachana na maovu, wakaachana na dunia, hao wanaitwa nini? Kanisa. Haijalishi wako wapi. Tena wengine hawana dini, wako kwenye milima wanaomba. Wengine tena wanasaligi tu peke yao manyumbani. Ila wamechagua makanisa, wanatuma sadaka na fungu la 10 huko, lakini hawaingiagi kwenye makanisa. Hao hata Bwana akija leo wananyakuliwa. Na wengine wapo kwenye dini leo na madhehebu, akija Yesu hawanyakuliwi. Sio, unanielewa? Nikasema ni kanisa. Sasa sikiliza, tunarudi hapa. Kumbuka tunaliangalia kanisa la Bwana. Hebu sema kanisa la Bwana. Sasa tunapoliangalia kanisa la Bwana, maandiko yanasema Samuel alipokuwa mzee. Hebu sema alipokuwa mzee. Uzee nao ni tabu. Nakwambia hivi, ndio maana nakumbuka familia tulipokuwa tunasoma Biblia jana, nakumbuka nyumbani niliwaambia hivi, alichomwambia Paulo, alichomwambia Timotheo, akasema wazee wawe wakubwa katika imani. Sasa wakati mwingine watu wanapozeeka, sasa kuna kuzeeka rohoni. Wanapozeeka rohoni, huwa kunainuka kizazi cha watu wasiomjua Mungu. Sasa Samueli alipozeeka, kiliinuka kizazi cha watu wasiomjua Mungu. Watoto wake, aliwafanya watoto wake kuwa waamuzi. Alipowafanya watoto wake kuwa waamuzi, wale watoto wakaacha maagizo ya Bwana. Walipoacha maagizo ya Bwana, wale watoto wakaanza kutaka faida. Walipoanza kutaka faida, wakaanza kupokea rushwa na kufanya nini? Kupotosha hukumu. Maana yake ni nini? Tunapoangalia leo kanisa la Bwana ambalo Mungu analitaka leo, yameinuka makanisa ya aina mbalimbali. Hayo makanisa yaliyoinuka ya aina mbalimbali ni kanisa ambalo lilipotoka lile kanisa la uamsho, lilipotoka lile kanisa la Mungu la kweli ambalo Mungu alikuwa akilitumia, yaliinuka makanisa mbalimbali.
Kanisa la kwanza lililoinuka linaitwa kanisa taasisi. Hebu sema kanisa taasisi. Sikiliza aina ya makanisa leo. Aina ya kwanza kanisa nini? Taasisi. Hebu sema tena kanisa taasisi. Sasa kanisa hili taasisi ni kanisa ambalo kwanza limetukuka. Kwanza linapendeza, ni kubwa. Watu wengi wanaenda humo, wanaenda kusali. Watu wanaenda na wako wengi wanaenda. Biblia inasema kilichotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Kanisa hilo ni chukizo. Limechukizwa mbele za Mungu. Mungu amelichukia kwa sababu nini? Wamemkataa Yesu. Kwa nini wamemkataa Yesu? Wanapotosha hukumu. Wanapokea rushwa. Alafu kingine wamemkataa Bwana. Ni kanisa ambalo linaonekana ni kubwa, kila mtu anaenda na mtu anakuambia ni kanisa letu. Maana yake linaongozwa kitaasisi. Wanaongozwa kitaasisi, wanafuata taratibu, wanafuata nini, kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje. Ni kanisa taasisi. Kwa tunaposema tunaitafuta kanisa la Bwana, maana yake nini? Lazima tujue liko kanisa limeinuka, kanisa lingine inaitwa kanisa taasisi. Wewe vijana, Biblia inasema ya kwamba walipotosha hukumu wakaanza kupokea rushwa. Ni kanisa ambalo wachungaji wao wanalipwa mishahara. Ni kanisa ambalo usiposomea theolojia hauwi mchungaji. Ni kanisa ambalo unatoa rushwa ili kupelekwa mjini kwenye kanisa kubwa. Unafika unasema, askofu, nina hela hii hapa, naomba unipeleke kwenye kanisa fulani bwana, nitoke huku. Unalipa milioni 5, wanakutoa kwenye kanisa la kijijini, wanakupeleka kwenye kanisa la mjini. Umeelewa? Wanapokea nini? Rushwa. Ni kanisa ambalo rushwa inatembea. Si unanielewa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili ukiendelea pale mbele, msomaji, soma kuanzia mstari wa 4, wa 5 na kuendelea. Angalia kilichofuata. Wana wa Israeli wakamwendea Samueli, wazee wakamwambia Samueli, tunataka hivi. Hebu soma pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalie kanisa hilo ili tujue tunaenda huko. Somea haraka haraka. Mstari wa 5.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema,
Waliposema, tupe mfalme atuamue.
tupe mfalme atuamue.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno
Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti ya watu wako katika kila neno watakalokuambia, kwa maana
watakalokuambia, kwa maana hawatakukataa wewe, bali wamenikataa mimi.
hawajakukataa wewe, bali ayasikiliza. Maana yake Mungu anamwambia Samueli, watu hawa walimwambia Samueli hivi, tunataka tufanane na mataifa, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine.
Amen.
Si umenielewa?
Amen.
Waliposema tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine, Samueli akachukia sana. Samueli alipochukia, Mungu akamwambia Samueli, sikiliza, hawa hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Sasa kwa sababu wamenikataa mimi, wewe waache, waambie kiongozi wanayemtaka namna atakavyokuwa. Akamwambia waambie namna mfalme wanaomtaka atakavyokuwa. Maana yake nini? Kanisa taasisi limekataa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kanisa taasisi ambayo yanaitwa mataasisi yamekataa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yamekataa kuongozwa na vipawa. Kanisa linapoingia kuwa taasisi linageuka kuwa sinagogi la shetani. Kanisa linapogeuka kuwa taasisi linageuka kuwa vyama vya kawaida, ni sana vyama vya siasa. Maanake linaongozwa kwa nini? Kwa elimu. Linaongozwa kwa nini? Kwa maarifa. Linaongozwa kwa nini? Kwa heshima ya mtu. Maanake wanapuuza maongozo ya Roho Mtakatifu. Ni kanisa ambalo unakuta linaongozwa kwa hisia. Sasa kanisa linapotoka huko, linatoka kwenye ibada, linaanza kuongozwa kulingana na taratibu. Wanaanza kuiga Ulaya wanaongozaje kanisa? Tupe utaratibu wa kuongoza makanisa. Kunakuwa na maprotoko kanisani. Kumuona mchungaji mpaka utoe hela. Kumuona mchungaji mpaka upitie ngazi. Mchungaji anakuwa adimu. Huwezi ukamuona kirahisi. Huwezi ukafika kirahisi. Kwa nini? Ni kanisa taasisi, lina utaratibu, lina mipangilio. Wameacha kumtafuta Bwana. Wameacha kumtafuta Bwana, lakini wanatafuta vitu vyao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio anachokisema kwamba hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
Sasa hili kanisa lilimkataa Bwana. Ni watu ambao wanasema Yesu ni Bwana kwa vinywa vyao, lakini mioyoni mwao Yesu hayupo, wamemkataa. Tena wanakuambia hakuna wokovu Bwana. Kwa nini wanasema ukifa ndio utaokoka? Maana yake ni kanisa ambalo linaendeshwa kitaasisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni wengi mno. Ni makanisa ambayo yamejaa, yana watu wengi. Sasa unapoona kanisa linapotoka kwenye kusudi la Bwana na kuanza kuongozwa kwa miemuko na hisia, Bwana analiacha, Bwana analikimbia. Nakumbuka mwanangu nilisimulia juzi, ukasema kuna kanisa unakuta amepanga maji. Ukasema ulienda kanisa moja ukakuta limepangwa maji. Mtu anauma tumbo, anauma nini, anapewa maji, analipia 1000. Ni kanisa taasisi linaendeshwa kwa mifumo iliyowekwa. Manake unapoona tunatoka kwenye hiyo mifumo ya kiungu na kuingia kwenye mifumo ya kidunia, tayari tunaingia kwenye utaasisi. Na kanisa halitaki kuwa kanisa taasisi. Bwana pewe sifa. Haleluya kanisa. Sasa angalia, maana yake ni kanisa ambalo limeweka utaratibu wa ibada kama anavyosema Kolosai. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20. Angalia anachokisema. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20. Ameweka utaratibu. Wameweka utaratibu wa ibada. Wanaongozwa kwa liturujia. Wanaimba nyimbo vizuri. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20.
Neno la Bwana linasema, Kolosai 2 mstari wa 20.
Linasemaje? Linasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana ninyi ndinyi utukufu wetu.
Aha. Wakolosai 2:20. Soma Wakolosai 2:20. Angalia, wamejiwekea utaratibu wa ibada, namna ya kumwabudu Mungu. Wametunga taratibu. Tukitoka kipindi hiki tunaingia kipindi hiki. Tukitoka kipindi hiki tunaingia kipindi hiki. Yaani umeweka taratibu. Hatutakiwi kuwa na utaratibu na mazoea kwamba kila ibada lazima tutoke kipindi hiki tutoke. Kwa wakati mwingine mnaweza mkamsifu Mungu mkaingia kwenye neno.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Msishike, msionje, msiguse.
Msishike, msionje, msiguse.
Mambo haya yote huharibu wakati wa kutumiwa.
Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Hali mkifuata maagizo hayo yanayoonekana kana kwamba,
Hali mkifuata maagizo hayo yanaonekana kana kwamba,
hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yaonekana kana kwamba hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali.
hali mkifuata na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba ni hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na kuutawala mwili kwa ukali. Umesikia? Yaani ibada zao, ukisikia ibada zao na vinanda zinapigwa, unaweza ukasema naingia mbinguni kwa kweli. Yaani bado nakuta vinanda, ngoma. Yaani ukisikia zinatandikwa, ukifika pale kama sio mtu alone, unaweza ukasema kwa kweli ndo tunaingia mbinguni. Huu ndo utukufu. Wamejipangia taratibu. Kama ni kachetezo kanapiga kancha kancha, kama ni kusujudu wanasujudu, wanainama kwenye madhabahu, wanatembea, wanaongea kwa maneno malaini, maneno mazuri, wanaongea tena waende kwa haraka. Yaani wamejipangia utaratibu mzuri sana. Ukiona unasema hey, hapa ndo tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaonekana kuwa ni utaratibu mzuri kuliko mlivyojipangia, inaonekana ni jambo zuri mkiutawala mwili kwa ukali, wala haifai chochote. Umeona hicho kitu? Hicho kitu maana yake wamejitungia ibada. Sikiliza, Mungu alilianzisha kanisa, alimwita Ibrahim. Nilikwambia toka Ijumaa, nikwambia Mungu alimwita Ibrahim akasema toka wewe katika nchi yako na jamaa yako. Ibrahim akaitwa kwa jina la nani? La Bwana. Alipoitika akatoka, asijue anaenda wapi. Akambeba mke wake Sara. Wakaondoka. Hapa badilisha mic hizi. Badilisha mic.
Alisha hizo mic. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona alimuita Ibrahimu. Alipomuita Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka. Okay. Isaka, Mungu akamchukua Isaka. Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo na Esau. Yakobo na Esau. Tunaona Mungu akamchukua tena Yakobo, akamwacha Esau. Yakobo akazaa watoto 12. Tunakumbuka historia. Toka Israeli Mungu akainua Yusufu. Yusufu akatoka nyumba ya mzee Yakobo akaenda kuuzwa utumwani Misri. Yusufu akafanyika kuwa lango la kuokoa Israeli, familia moja, familia akaiokoa familia kutoka Israeli wakaenda Misri kujiokoa kwa sababu ya njaa. Tunajua hapo Mungu akaliokoa ile taifa kupitia Ibrahimu, kupitia Musa. Wakaenda jangwani. Walivyoenda jangwani, wamekaa jangwani kule wakamtenda Mungu dhambi, wakafa wote kasoro Joshua na nani na Kalebu na watoto waliozaliwa kule jangwani. Wengine wote walikufa. Kwa nini? Kiburi. Biblia inasema ni watu walioasi ambao nini? Wamepotoka. Ambao Biblia inasema kwamba walikuwa na mioyo migumu. Mioyo migumu, hawakusikiliza. Tunapoambiwa ndugu zangu, tuwe na mioyo milaini. Tuwe tunatii. Nyakati hizi unaweza ukavunjika ghafla. Mazingira haya ni magumu, tunahitaji kumtii Bwana. Wanadamu hakuna mkamilifu, tunakosea. Lakini tuwe tayari kunyenyekea na kurudi na kumwambia Bwana turehemu, kwa sababu tumekosa. Hakuna mkamilifu, tunatenda dhambi, ila kinachotakiwa ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, walipofika Misri au walipofika Kanani, angalia ndicho kilichoanzia pale wakati Yoshua amewafikisha Kanani. Walipofika Kanani wakageuka, wakaanza kuishi kama mataifa mengine, wakasema tunahitaji tuwe sawa na mataifa mengine, ili hali kanisa la Mungu halitaki kuwa kama mataifa. Hatutaki kuwa kama watu wa mataifa. Lakini kanisa likagoma likasema tunataka tuwe kama mataifa mengine. Ndipo palipoanza wakati wa Samueli. Hata ukisoma Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema alipokufa Yoshua, kilizaliwa kizazi cha watu wasiomjua Mungu, kikatenda maovu mbele za Bwana. Kwa hiyo watu wale ambao Mungu alitegemea waishi tofauti na mataifa, wakataka na wao wawe kama taasisi. Mungu anataka kanisa hili tuishi tofauti na mataifa. Tunataka na sisi tuanze kukopi mifumo ya madhehebu mengine, mifumo ya dini. Tukopi ibada, tukopi namna ya maombi, tukopi namna ya kuishi. Nikasema tutapotoka. Tukianza kukopi mifumo ile tutapotoka. Ndio maana ukiangalia, nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja anaitwa Herman wa EAGT, yule mzee anaongea mambo ambayo leo tunahubiri hapa kanisani, ambao huyaoni mengine EAGT akihubiriwa, huyaoni akihubiria TAG. Anahubiri, anasema kanisa la Mungu wanawake hawataki kujilemba, hawataki kujipamba, hawataki kuvaa mawigi, anaongea utakatifu, anasema ndo kanisa la Bwana. Sasa leo hii unaiona TAG, EAGT ambao leo wanavaa, sio, haikuwa hivyo tokea mwanzo. Watu walikuwa wanahubiriwa. EAGT ya Moses Kola, wakati anaingia Kakobe, Kakobe anahubiri injili ya utakatifu leo ameshuhudia. Wakati anaingia kwa Moses Kola, mke wake alipofika mlangoni wakamtoa maeleni. Toa maeleni kabisa. Ndiye aliyesimamia injili mpaka leo Kakobe anahubiri wanawake wavae katika utakatifu ule. Sasa haikuwa vile. Kwa nini leo EAGT wako vile? Kwa nini leo wako vile? Kwa hiyo usione sisi tuko salama, tuko salama. Unavyoona leo mioyo ni ile ile, watu ni wale wale, viburi ni vile vile. Akiondoka mtu aliyesimama, wanarudi. Wanarudi kule kule. Kwa tunaposema kwamba kanisa linatakiwa kurudi kwenye misingi, tunamaanisha. Ndio maana tunakwambia hali ya kanisa haikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa waligeuka wakasema tunataka tuwe kama wataifa, tuwe kama watu wa Marekani, tuishi kama Wamarekani wanavyosema, tufuate mifumo inavyosema. Hiyo ni kanisa la kwanza. Kanisa la pili, Mungu sasa angalia, walipokataa Mungu akaandaa mpango mwingine wa kuokoa. Mpango gani? Wa kumleta Yesu Kristo wapi? Duniani. Yesu alipokuja akafa. Alipokufa akafufuka. Akawaambia, sikiliza, wanafunzi wakamwambia, huu ndo muda ambao utatupatia ufalme. Rudi, njoo kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1. Nadhani mstari wa 6.
Huu ndo muda ambao utatupatia Israeli ufalme. Hebu sikiliza, wanachotaka ni mamlaka tu, ni utawala. Wanataka kumiliki na kutawala. Haikuwa kusudi la Mungu hilo. Matendo ya Mitume 1:1 mstari wa ngapi? Wa 6. Inasemaje? Mungu akaandaa, bado nalitaka kanisa, kwamba nataka kanisa langu kwa sababu kanisa langu limepotoshwa, wamefanana na watu wa mataifa. Wanataka uongozi kama watu wa mataifa.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6.
Inasemaje?
Basi walipokutanika
Walipokutanika,
wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
sikiliza, wanamuuliza Yesu, je, wakati ndo unatudishia utawala?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira
Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. Hebu zingatia mstari wa 8. Zingatia mstari wa Yesu akasema hivi, mtapokea nguvu. Mkisha kupokea nguvu mtakuwa nini? Mashahidi. Sikiza, mashahidi katika nini? Yerusalemu 1, Samaria 2, mwisho wa nini? Wa nchi. Maana yake watakuwa mashahidi kuanzia pale Yerusalemu. Wakitoka pale watakuja Uyahudi wote. Alafu mwisho wa nchi maana yake mpaka mataifa huko. Mwisho huko wataenda. Ilikuwa ndo kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na kweli wakakaa mahali pamoja, akasema msiondoke Yerusalemu. Wakakaa mahali pamoja. Walipokaa mahali pamoja wakaanza kuomba. Siku ile ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Pasaka, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akawajia, wakapokea nguvu. Je, walipopokea nguvu walitenda sawa sana kusudi la Bwana? Na kuuliza, walipopokea nguvu walitenda sawa sana kusudi la Bwana? Jibu hapana. Sema hapana kubwa. Walipopokea nguvu, nini kilifuata? Sikiliza, kilichofuata, walipopokea nguvu wakajijengea ngome. Likainuka kanisa fulani linaitwa kanisa jamii. Hebu sema kanisa jamii. Likainuka kanisa jamii ambalo mimi nalipinga, hatutaki kuwa na kanisa jamii hapa. Matendo ya Mitume 4:32. Likainuka kanisa jamii. Sikiliza, ninapokuambia nataka watu ambao watadhamiria kwa habari ya kutafuta uso, kwa habari ya kumtafuta Mungu, tuzame katika roho, tuingie mbinguni. Duniani sio mahali petu. Matendo ya Mitume 4:32 linasemaje? Linasemaje?
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote hicho nacho ni mali yake mwenyewe. Aya, okay. Mungu aliwaambia wewe na vitu vyote shirika. Nisikilize, utanielewa. Nisikilize vizuri. Mungu amewaambia mkipokea nguvu mkahubiri Injili. Sasa wao walipopokea nguvu, sikiliza, wakakaa mahali pamoja, wakaanza kuuza viwanja. Wanauza viwanja sio kwamba wakahubiri Injili, wanunue mikate wale, mikate ya Azamu ile wale, wanunue mandazi wakae wagawane wale. Kwa waki wengine wanauza viwanja, wanaleta pale, wanakula. Wakatengeneza ushirika, jamii. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 6 Biblia inasema na Mafarisayo wengi wakaitii ile imani, jamii ikawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanauza viwanja, waendelee kula. Yaani ni kula tu, hawafikiri Injili. Kanisa jamii alifikiriaje Injili, alihubiriki. Wakija ni kujadiliana vikoba, vikundi, ni kujadiliana jamani, namna gani sasa tunaweza kutoka, namna gani sasa tuchangie mama fulani vyombo, namna ni kanisa jamii linapambana kwa habari ya kula, ni kula tu kujaza matumbo, halina haja ya Injili. Na kanisa jamii likiingia ndani ya kanisa, ukiambia kwenye Injili hawatakuelewa. Wanataka mambo ya kijamii, socialization. They need how to social. Wanataka tu, mimi nataka kanisa ambalo ni kubwa, ambalo tukifika pale watanichangia, nikiumwa watanipeleka hospitalini, wataniletea. Wewe usiukumbuki mama mmoja na kushuhudia ile siku pale nyumbani, anakuambia ile kanisa ukienda wanakuchangia, ukiumwa wanakuchangia hela nyingi, ndio nalitaka hilo. Kwa akiona kanisa ambao mko wawili mnaabudu abudu, anajua mtanichangia nini nikiumwa. Nikiumwa mtakuja mnaniona, muda mwingine mnaniona hamna hata soda. Au ukiniona una kasoda basi ka nini, ka fresh ka 500. Sasa anaona huu ni kuchezeana bwana.
Nataka nikikuta kanisa nikilazwa, mama mchungaji kwanza anakuja na gari na mchungaji wanakuja, oh pole, haleluya, wananiachia mikate pale imejaa nini nini. Ndio nataka, sio nende kanisa ambayo nikifika kwanza kunipa pole wanakuja mikono mitupu. Sitaki Bwana. Kwa nini makanisa yamegeuka ni jamii? Na ndio maana utaona migogoro mingi. Kwa nini? Ni jamii. Kwamba mbona mama fulani alipojifungua mlimpa 200,000, mbona mimi nimejifungua hakuna hata hela. Sikiliza, ni jamii hiyo. Sasa jamii inapoingia kanisani, sikiliza, Matendo ya Mitume inasema watu walipokuwa wengi, Matendo ya Mitume sura ya 6, liinuka migogoro. Sura ya 6 tusomee. Angalia kanisa jamii ndio linalosumbua wanajamii.
Hata siku zile 6:1.
Hata siku zile 6:1.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Sikiliza, watu walipokuwa wengi sana wakaanza kupendeleana. Wewe ni nani? Kabila gani wewe? Wewe mtumishi kabila gani? Kabila gani? Mbena. Sasa Mbena anaanza kuangalia Wabena, jamani Wabena mko kanisani, njoo njoo mchukue mkate. Wewe Mfipa kaa pembeni wewe. Matengo tulia bwana. Wabena njoni kwanza mwanze kula, wanapata vikubwa vikubwa. Anakuja, wewe kabila gani? Wewe Mndende, Mndende ule kaa pembeni. Sasa yakatokea manunguniko. Lilianza ndani ya kanisa. Ndio maana utaona hata ndani ya kanisa mchungaji, makanisa makubwa, mchungaji akiwa Matengo, basi katibu wa kanisa Matengo, basi mhasibu Matengo. Kwa wanapendeleana, wao ndo wanakaa meza pale wanajadili kanisa. Kanisa jamii limetoka kwenye misingi ya Bwana, limekuja kwenye ujamii, wanapendeleana. Ndio maana utaangalia mchungaji akishakuwa ni Mchaga, basi hata serikalini ndio hiyo. Kwa nini? Ni jamii. Hata serikalini Mchaga kwa Mchaga, Muhaya kwa Muhaya, wanapendeleana. Kanisa jamii. Sasa Wayahudi wa Kiyunani na Wayahudi wa Yerusalemu, kulikuwa na wajane wanalishwa, wanahudumiwa, kwa sababu Biblia inasema wajane muwatunze. Sasa Wayahudi wa Kiyunani wanaita wajane, wajane Wayahudi, njoni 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 njoni, wanaita kwa siri, njoni mle mle, chukua mkate, chukua mkate, chukua mkate. Wayahudi wa Kiyunani, subirini kwanza wale hawa ni wazee sana hawa, wazee sana wale. Sasa ukatokea manunguniko. Palipotokea manunguniko, kilichomshtua Petro ni manunguniko. Hebu sema manunguniko. Sikiliza, Petro akasema, hebu soma pale, niseme mwenyewe. Petro akasema kilichomshtua Petro ni manunguniko ya wajane, mikate, mikate. Soma, endelea hapo mbele.
Wale tenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu
Wale tenashara wakaita jamii ya wanafunzi, wakasema, kumbe walikuwa wameliacha neno la Mungu muda mrefu sana, nao wanagawa mikate. Hebu jiulize, unafikiri ni wachungaji wangapi wameacha neno la Mungu wanahudumu mezani?
na kuhudumu mezani.
Kwa nini? Kanisa limeacha msingi. Nao wanahudumu, wanaangalia mikate. Yaani wote wachungaji nao wameacha neno, mikate. Watu wote wameacha, wana mikate. Yaani kila mtu anaangalia posho, na anachungulia pesa, pesa. Kila mtu wameacha injili. Ndio maana wanajua nikihubiri utakatifu watu watakimbia, mikate sitakula. Na kuuliza, unafikiri makanisa mangapi wameacha neno wanahudumu mezani? Wazee wangapi wanahudumu mezani leo? Wachungaji wangapi wanahudumu mezani leo? Wengi wamekimbia, wameacha neno, wanahudumu mezani. Petro akasema si vizuri. Wale tena shara mitume 12 akasema jamani, si vizuri tukaacha neno. Kumbe walikuwa wameliacha nini? Walikuwa wameliacha nini? Wanahudumu nini? Mezani. Yaani na Petro naye anagawa mikate. Jamani njoni mkate huu hapa. Na wewe wameacha kuhubiri, wamekuwa ni jamii. Jamii ya waaminio. Kama mnavyoona makanisa leo ni jamii ya waaminio. Wakikutana wanajadiliana mama kwa mama, jamii ya waaminio. Jamani, namna gani tukuze uchumi? Jamii ya waaminio. Yaani hawana haja ya kushirikisha wengine injili, wanashangilia ujamii. Sikiliza, kiboko cha Yesu kilitokea kikatandika wote. Yaani watu kama hao ni kutandika makanisani viboko, kuanzia kiongozi wao mpaka wote wa chini. Yesu alitandika wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Petro akasema jamani, si vizuri tukaliacha neno na kuhudumu mezani. Akasema ni vizuri tuchague miongoni mwetu waliojaa nini? Roho. Hebu sikiliza kosa lingine. Wakasema tuchague waliojaa Roho Mtakatifu.
Alafu waliojaa Roho Mtakatifu ndio waanze kugawa mikate. Hebu sikizana, nachagua aliyejaa Roho Mtakatifu. Nasema hebu niseme miongoni humu wa kanisa humu tuchague aliyejaa Roho Mtakatifu ndio waanze kuhudumia watu mikate jamani. Tunachagua Vale sawa, Happy sawa, Winnie sawa, Niki sawa. Sasa nyinyi mliojaa Roho Mtakatifu ndio mtakuwa mnagawa mikate. Yaani watu walio na uwepo wa Bwana ndio wakachaguliwa wakagawe nini? Wewe unaweza kufikiri jambo zuri, Bwana amelibariki, Bwana akasema hamnijui. Yaani mimi nijae ndani ya watu afu nishughulike kwenye mikate. Ndio maana utaangalia huyu bwana mdogo huyu anaitwa Stefano, ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kugawa mikate. Je, alikaa mezani kugawa mikate? Soma Biblia yako. Stefano akijaa Roho akatoka mezani baada ya kugawa mikate akaanza kuhubiri Injili. Anawaambia watu haiwe, ametoka kwenye kusudi la kugawa mikate. Roho Mtakatifu anasema wewe sio mtu wa kugawa mikate, wewe umejaa Roho. Ambao wanatakiwa kupika ni watu wasiojaa Roho, wakapike pike huko. Nyinyi mliojaa Roho, hebu zungukeni huko. Waachie wapishi wapenda kula wasiojaa Roho wakaendelea kupika pika. Penda kula, penda kula. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe mpenda kula. Wapenda kula waambie wabaki jikoni. Wale ambao wamejaa Roho, waliomkabidhi Bwana miili yao, acha wakahubiri Injili. Wapenda kula bakini jikoni, msitusumbue Bwana. Msitusumbue, tuache tuende mbele. Asema Bwana. Stefano akachukia, akaanza kuhubiri Injili. Akashuhudia. Ndio maana ilifika wakati wakampiga mawe. Kwa nini wampiga mawe? Jiulize, wamempiga mawe mtu ambaye alikuwa ni mhudumu mezani, ameacha kuhudumu mezani, ameenda kuhubiri Injili. Mpaka ikafika wakati wakampiga mawe. Wakampiga mawe. Kwa nini walipompiga mawe ndio ikatokea dhiki kubwa. Ilipotokea dhiki kubwa ndio ikaja sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8. Warudi kwenye kusudi la Bwana, wakatawanywa. Matendo ya Mitume sura ya 8, tusomee haraka hapo. Wakarudi kwenye kusudi la Bwana. Bwana aliwaambiaje?
Siku ile kukatukia adha kuu
Siku ile ikatokea viboko, shida, matetemeko, shida kubwa.
ya kanisa lililo katika Yerusalemu,
Lile kanisa jamii, hebu sema kanisa jamii.
kanisa jamii.
Kanisa la vikoba, kanisa la kugawana mikate, kanisa la kugawana hela, wanavunja. Kuna mama mmoja Kigoma kaniambia, bwana, mimi nimeenda kujiunga kanisa lingine, lile kanisa wanagawa wana kikundi chao cha kusaidiana, cha kufa na kuzika. Yaani kanisa linajiandaa kufa, alijiandaa kuhubiri Injili. Hebu sikiza, kufa na kuzikana, sio kuhubiri Injili watu waokoke. Yaani kanisa kama hilo ni viboko kuanzia mama, mtoto mpaka baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikundi cha kufa na kuzikana. Wengine hapa mpo kwenye vikundi vya kufa na kuzikana, vikundi vya makabila yenu, vikundi vya mitaa yenu, lakini kuenda kwenye Injili, sina hela mchungaji wa Injili, sina hela, lakini cha kufa na kuzikana unaweka kila siku posho. Kwenye Injili hutaki, na unasema huna hela, ili unawekeza kufa. Utakufa kweli? Unafikiri hata kama wakikuzika kwa fahari, kama una Yesu utaenda mbinguni wewe? Hata kama mwili wako ukachomwa moto, kama ni wa mbinguni unaenda mbinguni. Yaani hata kama ukifa tena uambie watu nikifa msisumbuke, kama hamna hela msinisafishe hata nyumbani kwetu. Tafuteni mahali pazuri mziki. Sasa kwambia jamani nikifa mnipeleke Arusha, wewe tusumbuke kupeleka Arusha wakati Mbinga pako pale kama hatuna hela. Tuzike hapa hapa. Unawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki unatesa waliobaki huku mwili wakati wewe umeenda mbinguni. Alafu wanalia, ametoa wakati ni mwili tu limebaki, mwenzetu ametangulia kwa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sikiliza ilivyotokea. Endelea pale. Hivi ilivyotokea.
Mstari wa pili unasema, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Wanaume na wanawake, na kuwatupa gerezani.
Lakini wale waliotawanyika
Lakini wale waliotawanyika,
wakaenda huko na huko
lakini wale wakatawanyika. Kumbuka likarudi kwenye Matendo ya Mitume 1:8, wakatawanyika wakaenda huko na huko, wakihubiri neno.
wakilihubiri neno. Filipo akateremka
Mstari wa kwanza, njoo mstari wa kwanza, soma mstari wa kwanza.
Sura 8 mstari wa kwanza.
Ndio.
Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika
Siku ile katukia adha kuu ya kanisa lilokuwa katika Yerusalemu. Ndo napotaka hapo, wote wakatawanyika wakarudi katika nchi ya Uyahudi na Samaria.
katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Lakini mitume wakaendelea kujenga ngome. Mitume wakaendelea kujenga nini? Ngome. Maaskofu. Maaskofu, unajua maaskofu bwana, waaskofuni na kitambi na gari, unajua askofu na nini, naambia askofu bwana napokea mafungu ya 10, mimi nitaendelea kubaki. Nyinyi mkahubiri hubiri. Unaona maaskofu wanahubiri injili mtaani. Ndio maana nikikwambia, wewe nikwambia mimi ni askofu, mbona askofu hana kitambi? Kwa sababu zana ya ujinga imejengeka, askofu lazima awe na gari, lazima awe na kitambi. Yaani ndio imejengeka hivyo. Zana. Kwanza huwezi kumwona askofu hata anabeba spika kwenda kuhubiri. Ndio maana hata haikuingia akilini kwamba tuna askofu wetu. Haikiingia akilini. Yaani haikuingia, yani inaingia inatoka kwa sababu nani? Na umekuwa zuzu kama wengine. Jipige kwenye kichwa. Jipige na kwenye mti. Wanamtania wasema makamu askofu. Hautakuwa. Mke wake anamtania asema makamu askofu. Ndio huyo. Vinywa vinaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni askofu wa Ruvuma, nani ajuae? Askofu wa Ruvuma ajaye, nani ajuae? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatawanyika, lakini walipotawanyika mitume wakabaki, wakajenga ngome. Sisi tunabaki. Kama mnavyoona, mnavyoendelea kukua na heshima, kuna watu wanasema sisi hatuwezi kwenda kuhubiri injili bwana, heshima yetu bwana. Hebu kahubirini vijana mtaani, nendeni nendeni, sisi tuna heshima na vitambi na nini na pesa. Kwa tunabaki tunakaa nyumbani, tunatanguliza watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipoona Samaria imeokoka, ndipo akasema jamani, hebu tumeni watu. Wakatuma mitume, nendeni Samaria, Samaria imekubali Yesu, nendeni. Ndio wakaenda, wakawekea watu mikono. Wapo walikuwa hajaanza kwenda, ndipo Mungu anaanza kumwambia Petro, nenda. Anamkutanisha na maono, anasema sijala mimi kitu najisi, nenda, sijala kitu najisi. Anawalazimisha watawanyike, watimize Matendo ya Mitume 1:8. Lakini wao wamejenga ngome, wanapokea sadaka, wanakula, wamekaa, wako mahali pamoja. Nisikilize, Yesu alilitawanya hilo kanisa jamii. Yesu aliwaambia katika Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula ambacho mwana Adamu atafanya nini? Atawapa. Aliona makutano mengi wanamwendea. Alipomwendea wakamwambia, Rabi, umekuja lini huko? Akasema, nyinyi mmekuja si kwa sababu mnanitaka mimi, bali mnataka mikate. Mnakuja mnataka chakula. Kanisa jamii lengo lao ni chakula. Wanaenda kanisani wabarikiwe, wanaenda kanisani wapate wachumba, wanaenda kanisani ili wainuliwe, wanaenda kanisani wapokee miujiza. Hiyo ni kanisa jamii. Ndio Yesu akawaambia, sikilizeni, usipoula mwili wake mwana wa Adamu hauna uzima wa milele. Wakaondoka. Walipoondoka wakabaki mitume, akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema, twende wapi? Kwako kuna maneno ya nini? Ya uzima. Maana yake nini? Kanisa jamii ni la kutawanya. Haitakiwi kujenga ngome ya watu kuanza kufanya kanisa la Mungu kama la biashara. Watu kuanza kujenga kanisa ni kama mahali pa kwenda kuponea hapo tu. Hapa ni mahali pa kumtafuta Mungu. Lengo lako ni nini unapokuja ibadani? Lengo lako ni nini wewe uliyeokoka? Unataka nini? Nakuuliza wewe, lengo lako hapa kanisani ni nini? Lengo lako ni kusali tu? Lengo lako ni ushirika? Lengo lako liwe ni mbinguni. Unataka, kwa nini usiwe mzinzi kama wengine? Kwa nini usiwe mlevi wewe nakuuliza? Kwa nini usinywe pombe kama wengine? Nini kinakuleta hapa? Unataka nini? Hatuji hapa kwa lengo la kujifurahisha. Lengo lake tunataka tuwe na ushirika na Mungu. Tunamtaka Mungu atusaidie twende mbinguni. Nasema hivi, kama lengo lako ni kuja hapa kupoteza muda, unacheza tu, unajichezea kwenye shimo la choo, utatumbukia. Lengo la kuabudu, lengo la kuabudu, Mungu anasema hivi, nawataka watu waabudu katika roho na nini? Na kweli. Kanisa la mwanzo walienda kwa kujimimina mioyo yao. Mungu anamwambia Yohana, aliambia kanisa la kwanza Efeso, anasema wayachukia matendo ya Nikolai ambao na mimi nayachukia pia. Wayachukia matendo ya Nikolai. Kanisa la mwanzo lilichukia matendo ya Nikolai, lilichukia watu kuenenda kwa mazoea, wasioenenda kwa utaratibu, wasioenenda kwa utaratibu. Maana yake nini? Hawana kielelezo kwa jamii, hawana kielelezo kwa watu. Ukimwambia huyo ameokoka, jamii yote inakataa. Sema huyu hajaokoka bwana, hamna wokovu hapa. Na kuuliza lengo lako kusali ni nini? Hawa jamii Yesu aliwatawanya. Tunanielewa ndugu? Aliwatawanya wakatawanyika wote.
Wakabaki wanafunzi halisi. Ndio maana naambia kanisa takatifu la Uamsho, tunahitaji wanafunzi halisi. Tunahitaji watu halisi watakaokubali kubeba mzigo. Wokovu ni kujitahidi. Hebu sema wokovu ni kujitahidi. Biblia inasema wengi watataka wataweza. Wokovu unajitahidi mwenyewe. Usipende kusukuma sukuma. Kuna watu wanasukuma sukuma, sukuma sukuma, nenda ibadani, nenda, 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 nenda. Nendo anaenda. Na kwambia hivi, utakwama. Wokovu ni kujitoa. Sema kujitoa. Ni kujimaliza kwa Kiswahili cha Waswahili wa leo. Kujimaliza, kukubali kutoa mwili wako kafara. Kwa sababu unapotoa kafara, mwili hautaki ibada, mwili hautaki maombi, mwili hautaki shuba, na kukubali kutoa vyote kwa ajili ya Bwana. Uko tayari kukabidhi wazazi, uko tayari kukabidhi ndoa, uko tayari kukabidhi watoto, uko tayari kitu chochote kisikutenge. Sijui familia, sijui mme, sijui watoto. Bwana ninakuhitaji sasa. Unasema Mungu naye ananihitaji, wakati unaomba niende ibadani, alafu muda unaokuja nitakupa wewe. Wewe unachokitaka muda wako wote nitakupa. Kwa hiyo unakuwa na muda na Mungu na muda na watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kanisa jamii ni kanisa baya sana. Na wanajamii wakiingia huwa wanaleta utaratibu. Wanakuambia sasa jamani, tuwe na vikoba, tuwe na nini, wanatengeneza. Tayari kanisa inatoka kwenye maombi. Muda wa maombi wanajadili. Bwana, hii pesa itakaa tumpe yule. Ni ya huyu, ni ya huyu, ni ya huyu, ni ya huyu. Muda wa ibada, jamani naenda kwenye kikoba. Mama mchungaji, samani leo siendi ibadani. Tena wengine hawasemi. Sio kwamba hakwambia, anakwenda kwenye kikoba chake. Hasemi. Hilo inaitwa kanisa hili jamii. Sasa Mungu anatafuta kanisa ambalo ni watoto. Hebu sema watoto. Linaitwa kanisa familia. Sema kanisa familia. Sema tena kanisa familia. Tunahitaji kanisa takatifu la Uamsho liwe kanisa familia. Na ndio maana tumetangaza kongamano mwezi wa 6 mwakani hapa. Mwakani hapa, Wasongea waje hapa, Wakigoma waje hapa, Walindi waje hapa, Wadaa waje hapa. Tunataka tuwe na kongamano ili watu wajue kwamba tunahitaji misingi ya kanisa la mwanzo, kanisa familia. Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu alimchagua Ibrahim. Ibrahim, Biblia inasema fahamuni basi walio wa imani hao ndio watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Walio wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Kwa Yesu mwenyewe katika Mathayo 1, Mathayo 1. Tusomee Mathayo 1, Mathayo 1. Mathayo 1. Mathayo 1 inasemaje? Mathayo 1 inasemaje? Mathayo 1.
Mathayo 1 mstari wa kwanza inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Sikiliza, usipoingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, usipoingia kwenye kitabu cha ukoo, Mungu anatafuta wanaukoo. Wanaukoo huwa ni wanafamilia. Wanaukoo ni wanafamilia. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wakubwa. Aliwapa uwezo wa kufanyika wazee. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Wote. Kwa maana yake kila anayemkubali Yesu Kristo anafanyika kuwa mtoto. Kwa Mungu anatafuta watoto wake. Mungu anatafuta familia. Wanapokaa wote wanakuwa ni watoto. Tumeelewa lakini? Ndio maana Mungu anahitaji wale watoto watakaomwamini. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania 2:11, yeye anayetakasa na wao wanaotakaswa wote wanatoka kwa mmoja. Hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Tafsiri nini? Yesu Kristo na sisi. Yesu ni ndugu yetu. Yaani wewe ni, yani Yesu ni ndugu yako. Haoni haya kuwaita ndugu zangu. Ndio maana ukisoma mstari wa 13 Waebrania anasema tazama niko pamoja na watoto. Waebrania 2:13. Tusome, niko pamoja na watoto. Yaani Yesu mwenyewe anasema niko pamoja na watoto. Maana yake Mungu anatafuta kanisa familia. Kanisa watoto. Sio, unanielewa? Waebrania 2:13 inasema.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Inasemaje? Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi.
Ili atukomboe na maasi yote. Ni Ibrania ngapi hiyo? Binti yangu bwana. Nimwambia Ibrania 2:13. Aliyepata mwingine, tusomee aliyepata. Ibrania 2:13. Si unasoma kifungu gani?
Waebrania 2:13 nasema, na tena
Na tena
Nitakuwa nimemtumaini yeye na tena.
Nitakuwa nimemtumaini yeye na tena.
Tazama, mimi nipo hapo na watoto.
Tazama,
Tazama, mimi nipo hapo na watoto niliopewa na Mungu.
Amen. Manake anachokisema anasema mimi niko hapa pamoja na watoto niliopewa na nani? Niliopewa na Mungu. Watoto. Manake anachokitaka ni watoto. Kanisa la Mungu ni watoto wa Mungu. Kanisa la Mungu ni waliokubali walioitwa kwa jina la Mungu, la Yesu, na wanageuka kuwa ukoo, wanageuka kuingia kwenye ukoo wa Yesu. Ukishaingia kwenye ukoo wa Yesu, kwa nini leo kanisa linafuga magonjwa, watu wenye magonjwa, linafuga wezi, haliwezi kukemea? Kwa sababu makanisa mengi yamegeuka kuwa taasisi na mengine yamegeuka kuwa nini? Jamii. Unaona kadada kanaenda kusifu pale mbele, kamevaa kakimini, kanasifu kanasifu. Unaona mpaka wanaume wanakatazama, mpaka wanabadilika na macho, wanakaza na macho. Kwa nini? Kana mapepo. Kanakuja pale kana mapepo yake. Sasa kwa sababu ni jamii, watu wanakaangalia, wanafuata, wanafanya nini? Wanajikuta wameanguka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya utaasisi na ujamii. Na uwezi ukakemea. Ukikemea mwambia wewe ili kanisa mchungaji, tafadhali atubiri mahubiri hayo. Usiwaseme watu. Wanakutimua. Usiwaseme. Uwezi ukahubiri ukakemea dhambi. Mwambie acha acha usikemee dhambi. Hapa hapa sio hivyo. Mchungaji hataki. Wewe angalau hubiri watu wabarikiwe, watu wafanikiwe. Anasema Mungu angalii mwili. Mungu anaangalia roho Bwana. Yaani tafadhali mchungaji, tafadhali. Tunakumbuka hivyo tushuhudia siku kasema mchungaji anawaambia vaeni tu kale ka tight ila mvae tu shati refu, shati pana. Vaeni tu ka tight msiogope. Msiogope ila mvae shati pana. Mvae tu shati pana. Ni kanisa jamii na taasisi. Lakini kanisa la Mungu ambao ni watoto wa Mungu, Mungu anawataka watoto, na hawa watoto wanapoitwa kwa jina la Bwana, anachokifanya Mungu akikuokoa anakuhamisha. Anakubeba hivi. Hapo ulikuwa umekaa, anakuhamisha hapo. Kaa kwenye kiti mfano. Anakuweka hapo. Biblia inasema naye alituokoa. Huku kunakuwa na nguvu za giza. Sikiliza sasa kanisa ambao tumekosea, tumetoka huko kwenye kusudi. Kolosai 1:13. Kwa nini unapambana na nguvu za giza? Unakuwa bado hujahamishwa. Sio, unanielewa? Mimi nilipojua hii siri, nikasema kumbe haitakiwi niumwe. Nilipojua tu hiyo siri, nikasema kumbe haitakiwi niumwe. Haitakiwi kabisa niumwe. Nikasema hivyo. Nikaanza kumsifu Bwana. Ndio maana tuangalia mimi magonjwa na kwangu ni mwiko, ni marufuku. Biblia inasema alipotuokoa, Wakolosai 1:13. Tusomee uone. 1:13. Wakolosai 1:13. Hakikisha ni Wakolosai 1:13.
Inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha.
wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Sikiliza, Yesu anapokuokoa hakuachi katika nguvu za giza. Ukiona bado upo kwenye nguvu za giza, hujakombolewa. Ukiona bado unateseka na wachawi, hujakombolewa. Maana unahitaji kuendelea kukombolewa. Yesu anapokuokoa anakuhamisha. Anakuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Akishakuhamisha na kuingiza ndani ya ufalme wake. Maana yake unakuwa wewe ni mfalme. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu. Umeelewa? Mlioitwa mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa nini leo kuna giza? Ni kwa sababu shetani anachokifanya anatengeneza ngome. Hebu sema ngome. Anatengeneza ngome. Ngome hiyo ni mawazo kwenye ufahamu wako. Yaani unaelewa kwamba hivi mchungaji kweli, hivi naweza mwenyewe nikawa hivi. Naweza, yani ngome, hivi mwenyewe naweza nikawa mhubiri mkubwa. Hivi mimi naweza nikaombea watu wakapona. Mimi naweza nikafanya hiki. Anatengeneza ngome. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zinawezwa katika Bwana, tukiangusha ngome na mawazo, tukiteka nyara na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya nini? Ya Kristo. Manake shetani anapambana na mawazo yako. Ametengeneza ngome kwenye mawazo. Kilichoharibu watu wengi ni kwa sababu shetani anaharibu mawazo. Amepandikiza mawazo kwamba ili watu wapone wanatakiwa wanywe mafuta, wanywe maji, ili wakanyage mafuta ndipo watapona. Anatengeneza ngome. Ili hali mtu aliyekombolewa na Yesu anatoka kwenye nguvu za giza. Hatakiwi kabisa kuguswa na nguvu za giza, kwa sababu ameingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo. Ndio maana Yesu akasema katika Kolosai 3, akasema ninyi ikiwa mmefuka pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. Nani anatafakari yaliyo juu? Watu hawapo. Tafakarini yaliyo juu, aliko nani? Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Alafu anasema na uhai wenu ulifichwa ndani ya Kristo. Sasa kama uhai wako ulifichwa ndani ya Kristo, na kuuliza kwa nini unaumwa? Unaweza ukanijibu? Kwa nini unaumwa kama uhai wako ulifichwa ndani ya Kristo? Kwa nini unaumwa? Uhai wetu ulifichwa ndani ya Kristo. Ni kwa sababu hujachukia. Hata kama ukichukia unaendea kimzamzaa. Uhai wetu ulifichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Ndivyo anavyosema. Maana yake nini? Fikra zako zibadilike, uanze kumtazama Kristo, uanze kumwangalia Bwana, mtazamo wako ubadilike, ufahamu wako ubadilike kwamba mimi nimekombolewa. Sasa sikiliza, watu leo wanahubiriwa Injili, mtu anakuwa na moto kabisa, ana moto wa kuokoka, kisha okoka, angalia kanisa analoenda kuzama ndii, akishazama anafanyika mwana wa jehanamu mara mbili. Alikuwa na moto kabisa wa kumwamini Yesu, lakini anaingia kwenye kanisa jamii, kwenye kanisa taasisi, nini kinaendelea? Anakuwa anapoa, anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatamani kuokoka kabisa. Sasa anapookoka anakutana na watu ambao hawana nia njema ya wokovu. Sikiliza, tunahubiri watu kwa habari ya wokovu. Tunapohubiri watu kwa habari ya wokovu, wanatoka wanaenda kutafuta mafuta au chumvi. Sasa wanaenda, yani anatoka kwenye kanisa taasisi, labda makanisa ya mataasisi ya jamii. Akitoka huko anaenda tena kwenye kanisa la mchungaji X au nabii X anayetoa vichupa na chumvi. Sasa akishachukua huko anaenda kuzimu. Ametoka kwenye kanisa anaenda kuzimu, anaunganishwa kuzimu. Badala ya angalau angekaa pale asikilize neno limuokoe. Unaposikia neno linakuponya, linakutoa kwenye dhiki, linakutoa kwenye shida. Sasa anaenda kuzimu kwenda kunywa mafuta, kwenda ukanyaga chumvi, analiacha neno. Makuta amekunywa mafuta, wengine anakunywa mikojo. Wengine anakunywa maji, kumbe anakunywa maji yaliyooshwa maiti, maiti zilioshwa. Sasa maiti zipooshwa, yale maji yakachukuliwa, yakadunizwa kwenye mafuta, kwenye maji ya watu kunywa. Sasa watu wanakunywa maji ya maiti. Sasa atakwepa laana? Hawezi kwepa laana, hawezi kwepa mikosi, hawezi kwepa balaa, ataendelea nayo. Kwa lazima ujue kanisa ambalo Mungu anaitafuta ni kanisa la watoto watakaokuwa na upendo, watakaosimama kwa pamoja, watakaokuwa na lao moja. Familia moja ukiona wanagombana, hiyo familia imeingiliwa. Familia moja wanatakiwa kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja, wanatakiwa kushirikiana, wanatakiwa kupendana, wanatakiwa kuabudu na wamsifu Mungu, wamtukuze Mungu. Hiyo ndo familia. Mungu anataka familia waje kanisani kumwabudu, waje kanisani kumsifu. Sio kanisani watu wanaenda Bwana, nataka hichi, nataka. Hawana lengo maalum, wametoka kwenye kusudi. Kama mwana wa Mungu nisikilize, Mungu anahitaji kanisa litakalosimama kwa ajili ya kumdhihirisha na nguvu zake katika dunia hii. Kizazi cha leo kinahitaji nguvu. Kizazi cha leo kinahitaji bla bla. Kizazi cha leo kinahitaji maneno maneno. Kinahitaji kione nguvu. Sasa kama kinahitaji nguvu, wewe kama kanisa onyesha nguvu za Bwana na uwezo huo unao. Simama kwa zamu yako katika kizazi ambacho Mungu amekuamini. Shida ni kwamba watu hawataki kuwekeza ili kubadilisha zile ngome, ule ufahamu ambao shetani ameachilia kwenye mind za watu, ule ufahamu. Hawataki kuwekeza kwenye elimu, hawataki kuwekeza kwenye kusikiliza, wavivu wa kusikiliza neno, wavivu wa kufuatilia, hawana madaftari, hawaandiki. Yaani toka anafundishwa kumwambia soma hili, hawezi kukumbuka, hajui. Hana hata somo. Utakuwa na maarifa, lazima mapepo yataukanyaga tu. Lazima utakanyagwa, nakwambia, kwa sababu huna maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kama hata kwenye kusoma kwako unaga, hata unapoandika unasomaga Biblia, hata ukwambia ehe, jana ulisoma uliandika nini? Huna. Umejifunza nini wiki hii? Huna. Alafu nategemea eti mshinde shetani aliyejipanga hapo kila siku anatoa semina kwa mawakala wake. Anatoa semina mpya kwa mawakala wake.
Alafu wewe mama fulani unataka na ushinde, unakula Jumatatu mpaka Jumatatu, sema mimi nataka nimshinde shetani. Unaita mchezo wewe. Shetani sio babu yako ambao utamkoromea akustiri. Lazima ujue ule ufalme wa giza umejipanga, na wewe lazima ujipange kutafuta maarifa. Mungu anatafuta watoto, anatafuta watoto watakaosimama kwa zamu yao ili awatumie katika kizazi hiki, ili waweze kusimama na kumdhihirisha Mungu katika kizazi chao. Sema, Bwana Yesu, niko hapa kati ya watu naowatafuta wa kuabudu katika roho na kweli, na mimi niko hapa, nahitaji ni kuabudu katika roho na kweli. Kuanzia saa hii, Bwana Yesu, kila vizuizi vinavyonizuia kusimama katika kusudi lako na viangusha hivyo na vidondosha vizuizi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuhitaji Bwana, unitumie wewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kuwa wa kawaida, ninakataa kuwa mdhaifu, ninakataa kuwa chanzo cha magonjwa, ninakataa kuwa sitoo ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii, kila vizuizi vyote vinavyozuia maisha yangu ya kiroho ili nisisonge mbele, katika jina la Yesu, kwenye damu yangu, kwenye seli yangu, iwe kwenye mwili wangu, kuanzia leo toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natakasa mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa damu yangu kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa viungo vyangu kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa macho yangu kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa kila kitu nilicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, jidhihirishe kwangu Bwana, jidhihirishe kwangu Bwana, mtumie mtumwa wako Bwana, ni tayari kutumika na wewe katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana Mwokozi, Biblia inasema ya kwamba alipokufa Yoshua kiliinuka kizazi cha watu wasiomjua Mungu wakatenda maovu. Bwana, nipe neema ya kufikishia kizazi changu habari zako, injili yako. E Bwana wa majeshi, ukatawale na uzao wangu.